Lakini kitu ambacho kwamba ninamalizia ni kwamba usitafute umoja na mtu ambaye kwamba hamuombani chumvi wala moto, si ndio? Usiku pale sisi tumemaliza kiberiti pale, si ndio? Nani utaenda kumgongea mtu aliyokusudia kupe kiberiti uje uwashe moto pale, eh? Sasa mbona sasa tunatafuta umoja na watu walioko huko, unamkata ndugu yako hapa. Halafu hivi vitu unaweza kuvichukulia kawaida, lakini vinajenga chuki, kwa sababu unakuta watu pengine mtu aweza ukakutana naye hata asikusalimie. Sasa tuko pamoja, atafute mbinu wa kukupita. Kwa sababu gani? Eti wewe unafunga Arafa kesho, yeye kafunga tayari, ilishakuwa nini? Ni bifu. Haya, hii nzuri kwenye Uislamu. Tubakini na vile tulivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usichukulie tu kawaida. Wewe ndugu yako, wewe umekula leo, ndugu yako ana kesho. Mi na majirani zangu pengine wengine tuwapanga nyumba moja, si ndio? Chumba hiki chumba hiki, mi nimekula leo, yeye kala. Zuri hilo. Na akitoka hapo, kaida sijui hii imetoka wapi. Akitoka hapo anaudhika kwenye moyo wake kwamba kwa nini mimi nimekula leo, yeye atakula kesho, au kwa nini mimi ninakula kesho, yeye amekula. Haudhika kabisa, tena ni uadui. Kwa hivyo haya si mazuri, ni Mayahudi ndio wameleta haya. Ba tulete kundi ambalo kwamba tutalidhamini kila kitu, tutalidhamini pesa, kila kitu. Lije lifanyeje? Liugawe tu Uislamu, liufarikishe tu Uislamu, sawa? Alimradi Waislamu asiwe kitu hiki kitu kimoja. Mimi nala leo, na unakuta saa nyingine mume na mke, mimi nimeshuhudia mume na mke, sasa nyingine mke anakuzidi, sawa? Mke ashakwambia mimi nala leo, tuko pamoja, na wewe kula kesho. Ukifikiria funga yenyewe ni nini? Ni sunna. Mwisho wa siku namwambia wewe kula, lakini aisee, si kwa baadhi yetu, sawa? Wewe ukila ule mambo yako mengine, sawa, lakini usile kwamba na